Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii inaenda kwa watu wa gym, wale ambao kubeba chuma, wale ambao kubeba chuma, wale ambao kubeba gym, wale ambao kubeba kila kitu. Hii inaenda kwao. Hii ukitaka self defense enda karate, the best self defense ambao unaweza fanya au unaweza protect your women au unaweza protect familia yako ni karate. The first one ni karate, the strong one ni karate, the best one ni karate, ni noma ni karate. Alafu ile pia unaweza jaribu, enda boxing. Ile unaweza jaribu after karate ni boxing. Karate nikasema ni karate zote, kung fu zote naingia karate, taekwondo naingia karate, shotgun naingia kwa karate, kempo naingia karate, taekwondo naingia karate, name them zote zinatumia mkono na mguu na silaha zote naingia karate. After that unaweza jaribu boxing. Unaweza jaribu boxing. Boxing pia si mbaya sana kwa self defense. Si mbaya. Unaweza rusha mbili tano. Si mbaya. Lakini kitu jaribu, yaani unasema unaenda gym juu ya self defense, hapo una waste time. Gym ni burukenge kabisa. Hakuna training ambayo ni mbaya na hakuna training ambayo ni useless kama gym. Hakuna training mbaya na hakuna training useless kama gym. Gym ni useless sana. Gym ni useless sana. Gym iwezi kuwa self defense yote. Hakuna mtu yote gym anaweza piga. Mtu wa gym hawezi piga mtu yote. Gym ni useless. Hiyo si self defense. Gym si kitu ya self defense. Take it the bank near you, take it the M-Pesa near you. Gym, don't waste your money. Unaenda gym. We enda tu, usikuwe na kitambi, au enda tu mwili ionekane uko na nguvu, kwa sababu kuna wale wamezaliwa hawana hiyo DNA kama Wajaka na Waluhya wako na DNA, si lazima waende gym. Lakini kama wewe ni au ma tribe ingine au ni kabila zingine, wewe enda gym kwa sababu mwili yenu Mwenyezi Mungu hajawaumbua ikuwe na kabodi safe ingine hivi, hiyo unaweza enda gym. Lakini unaenda gym you are self defense, you are wasting time, you are wasting your money. Yes, gym is not for self defense. I'm telling you the truth. Gym si ya self defense. Gym si ya self defense hata kidogo. Hakuna kitu yote gym inaweza saidia kwa self defense. Hakuna. Hawa watu tunawekongo kwa gate, kwa bar, wanachapangwa kila siku. Tunawachapanga kila siku sisi watu wa karate, tunawachapanga kila siku. Unajua watu wa gym watu wanapenda kutumia kama bodyguard. Kama kuangalia watu wakipigana, watu wa gym ndio wanakuja kusimama hapo na kifua kubwa. Hiyo ndio kitu wana kazi yao ni hiyo kifua kuonyesha. So wao wanaingia baridi kwa sababu ya kifua, na hiyo kifua iweze kusaidia chochote, kwa sababu gym hawana tekniki yote ya vita, hawana tekniki yote ya vita, wala hawana tekniki yote ya kurusha ngumi, wala hawana tekniki yote ya kurusha mguu, hata hawana tekniki yote ya kunyonga mtu. So gym hizo vitu zote hawezi fanya, gym hajui chochote. Hizo vitu zote gym haijui kabisa, na mtu ya gym hawezi fanya. So wala ndo kama unataka self defense usiende kwa gym, enda kwa kitu kingine ambao si gym. Gym iweze kusaidia chochote, gym iweze chochote hata kidogo, ikuwe ni kitu kubwa, ikuwe ni kitu dogo, gym haiwezi. So mi nawaambia watu wote ambao wanaenda kwa self defense, wacheni na gym, wacheni na gym kabisa. Gym wachana nayo kabisa, kwa sababu gym iweze kusaidia chochote, wasiwezi kusaidia na kitu yote. Enda kwa karate, enda kwa karate, enda boxing, enda karate, enda boxing. Lakini ukitaka kuwa noma kabisa, ukitaka kuwa man power, ukitaka kuwa man fire, hey, enda kwa karate, enda kwa karate. Karate itakuonyesha kila kitu. Karate utakuwa umeiva, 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 umeiva. Sawa wazee.